Good morning mwana sports, mimi ni Voice of Siraji na hii ni Mwendokasi TV. Siku ya jana kuna watu walilala na viatu na kuna watu wengine siku ya leo wameamka saa 4 hivi, au sio? Na kuna watu bana walikosa usingizi kabisa. So ni moments tofauti tofauti ambazo watu huwa wanakuwa nazo baada ya matokeo, na mpira ndivyo ambavyo huwa. Lakini pia kuna watu wengine ambao sometimes inafikia hatua ya kujiua, unajua mazingira kama hayo kutokana na pressure ambayo anakuwa nayo, lakini pia final results ambayo inakuwa imepatikana. Bana, siku ya jana Mkwakwani Tanga kulikuwa kuna michezo miwili. Mchezo wa kwanza ambao ulikuwa ni wa saa 9 hivi, Azam Sports, ilikuwa ni Azam Football Club dhidi ya Singida Fountain Gate, ambayo Singida walikubali kichapo cha bao 2 na Azam kuwa washindi wa tatu wa kombe la Ngao ya Jamii. Lakini pia baadaye saa 1 kukawa na mtanange ambao ulikuwa unasubiriwa kwa hamu sana kati ya klabu ya Yanga dhidi ya Simba Sports Club. Pambano ambalo dakika 90 za mwanzo lilikuwa zuri, lakini hakupatikana goli lolote lile. Maana yake ni kwamba wali draw, kitu ambacho kiliwapelekea kuingia katika hatua ya penalty shootout ambayo Simba Sports Club iliweza kuibuka kwa ushindi wa penalty 3-1. Sasa kitu ambacho kime make headlines na kitu ambacho kimezua maswali ni aina ya upigaji wa penalty, lakini pia ni aina ya udakaji wa penalty. So hapa tunazungumzia udakaji wa penalty ambao Ali Salim aliweza kutumia. Kitu kizuri ni kwamba Ali Salim bana jana alifanya vizuri kiukweli, alijitahidi kuokoa penalties na mwisho wa siku ni kama yeye ndo alikuwa shujaa wa mchezo hivi. Lakini nimejaribu kupita katika posti za wachambuzi tofauti tofauti ama analyzer wa mpira wa soka, wakajaribu kugusia namna ambavyo Ali Salim aliweza kutumia technique ambayo kimpira ama katika kanuni za upigaji wa penalti haziruhusiwi. Maana yake ni kuvuka katika mstari wa goli na kusogea mbele kabla ya mpigaji kupiga mpira. Kitu ambacho kinasemekana ni kwamba wakati anatakiwa mpigaji anapiga mpira, kabla ya kupiga mpira ama wakati anataka kupiga mpira, Ali Salim mguu mmoja unatakiwa uwe sambamba na mstari wa goli. Yaani mguu mmoja angalau uwe sambamba na mstari wa goli, au miguu yote iwe katika yani sambamba na mstari wa goli. Manake kama mguu mmoja wa kushoto utakuwa katikati ya goli, mguu wa kulia unaweza kuwa umesogea nje ya mstari. Ama kama mguu wa kulia utakuwa sambamba na mstari wa goli, basi mguu wa kushoto uwe umesogea ndani. Lakini hatakiwi kuvuka miguu yote. Lakini ukitizama picha ambayo nakuwekea hapa, utaona wakati anapiga Pacome Zouzoua, Ali Salim alikuwa tayari ameshasogea juu kabisa. Umeona eh? Lakini pia mchambuzi huyu anaitwa Kevin Bryson, shout out kwa Kevin Bryson ambaye ametusanua mchongo huu. Yeye ameandika caption akasema, I stand to be corrected. Rejea kanuni namba 14 ya upigaji wa penalty. Kipa anaruhusiwa kusogea kabla ya mpira kupigwa, lakini lazima abaki kwenye mstari wa goli kati ya nguzo, akitizamana na mfungaji bila kugusa nguzo, mwamba wa goli au wavu wa goli. Wakati pigo la penalty linapigwa, golikipa lazima awe na angalau sehemu ya mguu mmoja kugusa mstari au sambamba na mstari wa goli. Penalty zote tatu zilipaswa kurudiwa. Ali Salum alitoka kabla wapigaji kupiga mpira. Good morning. Ndivyo ambavyo Kevin Bryson, yeye ni mdau wa soka, aliweza kuzungumzia kuhusiana na swala hilo. Lakini pia nimeona post nyingine ya Edgar Kibwana, yeye akasema waamuzi wameikosea sana Yanga kwenye penalty. Akasema kwenye caption akasema Ali Salim anastahili pongezi nyingi kwa kile alichokionyesha katika mchezo dhidi ya Yanga, kudaka penalty 3 dhidi ya wanafainali sio mchezo. Lakini kuna jambo ambalo halikuwa sawa kwa upande wa waamuzi ambao ndio wenye jukumu la kusimamia sheria zote uwanjani. Kikawaida golikipa wakati wa kudaka penalty hapaswi kutoa miguu yake yote kabla mpigaji hajapiga mpira, lakini kwa Ali Salim ilikuwa tofauti, alikuwa anatoka hata kabla mpira haujapigwa. Katika penalty zote tatu alizocheza zilistahili kurudiwa, kwani zilikuwa zinapigwa wakati ambao ameshatoka kwenye mstari. Bado tuna safari ndefu sana kuhusu waamuzi wetu na sheria hizi. Akika emoji ya mpira.
Ndivyo ambavyo alizungumza Edgar Kibwana kuhusiana na swala hilo la Ali Salim kutoka kabla mpira haujapigwa. Lakini pia nimepita katika peji ya Maulidi Kitenge hapa, yeye ameandika penalty zote zilipaswa kurudiwa, na yeye katika caption akasema nawapongeza Simba Sports Club kwa kutoa ngao ya jamii. Nampongeza kijana wangu Ali Salim kwa kuzuia penalty tatu, ni ushujaa mkubwa zaidi. Nampongeza Ali Salim kwa mbinu yake ya kutoka hatua moja mbele kabla mpira haujapigwa na kumuibia mpigaji na mwamuzi msaidizi ambaye huwa ndo mwenye shughuli ya kuangalia kama kipa ametoka kabla ya mpira kupigwa. Ukiangalia penalty zote Ali Salim alikuwa anatangulia kutoka kabla mpira haujapigwa. Hata ile moja aliyofungwa pia ni vile mpira ulikuwa na kasi. Nampongeza Ali Salim kwa mbinu hii ambayo leo imemsaidia kwa kutokuwa na waamuzi makini pia. Lakini nampa tahadhari, mbinu hii siku hizi ni haramu na ikitokea ukaokoa basi penalty inarudiwa. Hivyo leo penalty zote tatu zingerudiwa. Ukibisha angalia video kwa umakini. Akaendelea kusema Diarra anaweza kuwa mwalimu mzuri kwa namna alivyookoa penalty yake kwa kuhakikisha mguu mmoja unabaki kwenye mstari wakati mpira unapigwa na sio kutokea mbele hatua moja. Simba furahieni leo na ngao mmebeba, ila kwenye mechi zenye waamuzi makini msije mkarusha ngumi tu. Kipa anatoka mbele hatua moja kabla mpira kupigwa, ambayo ni makosa. I stand to be corrected. Bin Kazumari, the voice of the voiceless, anaandika, mchambuzi wa soka Jemedari Saidi, mwisho wa kunukuu. Rejea kanuni namba 14 ya upigaji wa penalty. Kipa anaruhusiwa kusogea kabla ya mpira kupigwa, lakini lazima abaki kwenye mstari wa goli kati ya nguzo, akitazamana na mfungaji bila kugusa nguzo, mwamba wa goli au wavu wa goli. Wakati pigo la penalty linapigwa, golikipa lazima awe na angalau sehemu ya mguu mmoja kugusa au sambamba na mstari wa goli. Penalty zote tatu zilipaswa kurudiwa. Ndivyo ambavyo Maulidi Kitenge alimaliza kwa kunukuu caption ya Voice of the Voiceless. Hapa anaitwa Bin Kazumari Jemedari Saidi, mmoja mchambuzi nguli kabisa wa soka Tanzania, ambaye yeye amezungumzia namna ambavyo Ali Salim amekuwa shujaa, lakini pia anapaswa kujifunza kutokana na namna ambavyo ametoka. Ameweza kumuibia refari, lakini pia ameweza kuisaidia timu yake ya klabu ya Simba kubeba ngao ya jamii. Kama ingelikuwa sio yeye, pengine kutoka mbele ya mstari sasa hivi inawezekana tungekuwa tunaongea mambo tofauti kidogo, sio? Lakini pia amemzungumzia Djigui Diarra ambaye yeye ameonekana ni shujaa wa mchezo kutokana na namna ambavyo ameweza, pengine ameonekana mwalimu kutokana na namna ambavyo ameweza kufuata sheria za namna ambavyo penalty shootout inahitajika, au sio? Kusimama katika mstari ama kukaa katika mguu mmoja kubaki katika mstari na kuweza kusave penalty, lakini pia kuruhusu penalty zingine, sio? Endelea kufuatilia Mwendokasi TV na nataka unipe maoni yako kwenye comments hapo. Wewe ulitizama game hiyo, unafikiri Ali Salim alimuibia refa kwa namna ipi? Unafikiri Simba wanahitaji kufurahia zaidi ama unafikiri Yanga wanapaswa kujifunza kwenye nini katika upigaji wa penalty na uokoaji wa penalty? Na kitu gani ambacho unazungumzia kutokana na kauli hizi za watu maarufu katika soka la mpira wa Tanzania? Mimi ni Voice of Siraji na hii ni Mwendokasi TV. Haujakosea kuwa mahali hapa, sehemu ambayo unapata updates on time kutokea huko ulimwenguni. I'm signing out and enjoy.